Mbunge makini kweli kweli. Si mmeona cheche zake hapa? Na hivi anajua ni shemeji, basi yeye hata afuataji itifaki, anakatiza tu, anaenda kwa shemeji yake. Machachari kweli kweli. Sasa niwaombe wananchi wa Moshi, ninyi hapa inawezekana hata haya mambo tunachelewa chelewa haya mambo tunachelewa chelewa hivi, kama hii barabara hii ambavyo nimeambia imeshaahidiwa mara nyingi sana, ni kwa sababu mnabadili sana wabunge. Kila anayekuja anaenda anaanza upya. Ninyi na Vunjo pale, ninyi na Vunjo, kila wakati anaanza upya. Sasa hivi mmeshapatia kijana huyu shemeji yangu anakatiza kila eneo. Mpeni jukumu la hii barabara. Na mimi kwa sababu ni shemeji, hii nitaisimamia. Sasa nikishaisimamia, alafu unafika uchaguzi mnatuletea kabunge akana hata namba ya mkuu wa wilaya, sijui katawasaidiaje. Huyu huyu Wangapi wanasema huyu huyu? Mnakuja kuleta mbunge hana hata namba ya simu ya mkuu wa wilaya. Mnaanza kuhangaika upya. Ana makeke sana huyu. Nikikawia tu kupokea simu inaenda papa baba mkwe ananitafuta. Sasa si unajua na mashemeji, hata akisema tu baba tunaona shemeji kama anabadilika sana huyu, matatizo yanaanza hapo. Sasa tutalisimamia. Jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umesema vizuri kwamba kila wakati barabara hii unaiongelea. Niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, tumeanza ujenzi huu ili ipitike barabara hii. Na kama mnavyoona mvua ikinyesha inageuka mto. Kwa hiyo cha kwanza itengenezwe ili iweze kupitika. Hatua hizi ambazo zinaendelea kwa sasa, mkandarasi aharakishe utekelezaji wa huu mradi ili wananchi wa maeneo haya wasiendelee kupata shida. Kwa hiyo nimefurahishwa kuona hizo kazi zinazoendelea. Endeleeni. Mheshimiwa Waziri simamieni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa simamieni, kazi hii isisimame. Na leo hapa baadaye nitamkaribisha Naibu Waziri wa Fedha ili asemee hii hapa, lakini pia na ile nyingine ambayo inatakiwa bilioni 1. Mheshimiwa Naibu Waziri, hauwezi ukakosa bilioni 1 ya kufanya barabara ile iendelee kujengwa. Muda huu wakati naongea, ongea na wenzako makao makuu kule, waseme bilioni 1 inatoka lini, mkandarasi aendelee na kazi. Lakini la pili, kwa muundo wake barabara hii ni bypass, inaweza ikatupunguzia msongamano kule kwenye barabara ya mjini. Arusha tumeshajenga bypass na maeneo mengine tumejenga bypass. Sasa imekuwa ikielezewa na kuuliziwa kila wakati, lakini kwa uwezo wa TARURA ndio hiyo wanajenga nusu kilomita, mita 800, viwanja 4 vya mpira. Tutamaliza lini kwenda mpaka kule? Sasa mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa, TARURA pamoja na TANROADS, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Barabara yuko hapa. Hii barabara kwa sababu ni bypass, ipandisheni hadhi iende kwenye TANROADS ili iweze kujengwa mara moja kwa kiwango cha lami. Fanyeni huo mchakato mapema ili ikishaingia huko ijengwe kwa mara moja, hizi kilomita zote zijengwe kwa mara moja kwa kiwango cha lami, ili tulimalize hili. Tutakuwa tumetatua tatizo la msongamano kule ndani na tutakuwa tumetoa suluhisho la kudumu la haya matatizo kujitokeza.
Lakini pia tutakuwa tumesaidia kutoa mazao huku ambako ndiko uzalishaji mkubwa ulipo. Kwa hiyo harakisheni, tulishaisema na nyingine, tunasema na hii hapa, harakisheni ipitie mchakato huo ili tuweze kutoka kwenye kujenga nusu kilomita viwanja viwili vya mpira tuende kwenye kuijenga iweze kuhudumia shughuli kubwa hii ya uzalishaji. Kwa kwenye hilo tutakuwa tumemaliza. Kwenye hilo tutakuwa tumemaliza. Na mimi nilipita nijionee hiyo. Lakini la tatu, napita kuhamasisha shughuli za maendeleo, kusimamia shughuli za maendeleo. Rais wetu amefanya kazi kubwa sana, kubwa mno ya kihistoria. Ametatua changamoto ambazo zilishadumu kwa muda mrefu sana ndani ya nchi yetu. Ametatua changamoto ambazo ya uhuru. Kama hivi miaka yote ya uhuru tulikuwa na wilaya hazina hospitali ya wilaya. Tulikuwa na tarafa hazina vituo vya afya. Sasa Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani amejenga hospitali za wilaya 119. Na sasa hatua inayofuata ni ya kujenga kwenye halmashauri. Tuna halmashauri na majimbo ya kimkakati, majimbo yaliyo pembeni ambayo bado hayana hospitali za wilaya. Kwenye baadhi ya halmashauri 119 ndani ya miaka 4 na sehemu. Hili si jambo dogo. Lingekuwa jambo dogo, huyu ni rais wa sita, angekuta yote yameshajengwa. Hii inahitaji commitment, inahitaji dhamira ya dhati ya kuwasaidia wananchi. Amejenga shule maalum 143, majengo ya wilaya, shule maalum 103, majengo ya wilaya kwenye makao makuu za wilaya 143, shule maalum za wasichana kila mkoa shule moja, zahanati 2800, shule za msingi 2700, madarasa 79,000. Ninyi mnakumbuka kulikuwepo na lugha inaitwa second selection, kwamba watoto wamefaulu ila wanasubiri madarasa ndo wajiunge na sekondari. Na sisi kule kwetu huko bara huko Usukumani, Unyirambani huko, ukisubiri second selection unakuta ameshachaguliwa kwenye kuolewa. Kajenga madarasa yote hayo. Na wakati anapita kwenye kampeni akasema ndani ya siku 100 ataajiri watumishi afya na elimu 12,000. Januari wameajiriwa wote na wamepelekwa kwenye vituo. Na hapa Moshi, hapa Kilimanjaro mmepata takriban 574 watumishi wapya. Haya ni mambo ya kujivunia, yanaleta heshima yakienda sambamba na utekelezaji wa miradi mingine ya maendeleo. Sasa mimi napita kwa sababu nimekuja kugundua huku kwetu sasa, huku kwenye utekelezaji kuna kusinzia sinzia huku. Nimeona nilikopita kule Tanga, nimeona na baadhi ya maeneo. Niendelee kuambia wenzetu wote wanaokabidhiwa majukumu hayo, twendeni tuamke. Twendeni tuamke ili kazi hiyo na nia hiyo njema ya Mheshimiwa Rais iweze kuonekana, ili tuweze kuhakikisha wananchi wetu hawa wanapata manufaa ya jitihada hizo za Mheshimiwa Rais. Sasa la mwisho ninakopita, Mheshimiwa mbunge ameshasema hoja za maendeleo na hoja moja ya wananchi.
Moja aliyoiongea ni ya kimahakama. Kwa taratibu zetu za utawala bora, jambo likishakuwa la kimahakama, jambo la mahakama, kwa taratibu zetu za utawala bora linashughulikiwa kisheria hivyo hivyo kwa mfumo wa sheria. Hatujaweka utaratibu wa mahakama iamue ama rais ama makamu wa rais ama waziri mkuu ama kiongozi yeyote atoe uamuzi mwingine kwa kuelekeza. Na tukienda hivyo tutaanza kukiuka taratibu zetu za utawala bora. Mihimili hii lazima tuheshimu na watu waendelee kuona kwamba huu ni mhimili. Lakini taratibu za kimahakama zinatoa ruhusa inapotokea uamuzi uliofanyika unaonekana ama ni kweli haujatenda haki, tuna taratibu za kufuata. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwanasheria wetu na kila watu wabobevu kwenye jambo hilo, waitisheni hawa watu waliokutwa na jambo hili, waitisheni, wasikilizeni, ili kama itaonekana katika ngazi hiyo haki haikutendeka, tupeleke ngazi ya juu ili haki iweze kutendeka. Lakini pia kama mtaona haki imetendeka ila hawa watu wako tu katika hali mbaya, serikali tuna jukumu la kuangalia tuwasaidieje, kwa sababu ni wananchi wetu. Kwa hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kishawasikiliza, utanipigia tushauriane, tuone ni kitu gani cha kuchukua ili tu, na ikiwezekana waitishe leo na kesho, waitisheni muongee nao nikiwa bado niko hapa kwenye majumuisho, tukubaliane tunafanya nini kwenye jambo hili. Niwaombe wananchi wetu wa Tanzania tuendelee kuheshimu vyombo ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa sheria. Tuheshimu mahakama, tuheshimu vyombo vya dola, na kama jambo uamuzi uliofanyika tunaona sisi tunavyoona, tunaona haujakidhi matarajio yetu ama haki yetu, tuende kwenye channel ile ile tuliyojiwekea ya namna ya kuweza kupata haki. Tuna mabadiliko mengi yanaendelea kufanyika katika vyombo vyetu ikiwemo mahakama. Mliona waraka wa jaji mkuu aliotoa. Alitoa kuzuia watu kuwekwa ndani ovyo ovyo kwenye mahakama zetu za chini huku. Hiyo yote inalenga kuhakikisha wananchi wanajiletea maendeleo wakiwa hawapati usumbufu. Sasa la mwisho, nimeona ndugu yangu pale amenyosha mkono, amenyosha waraka wake. Hebu njoo hapa mbele. Nimeona na yule amenyosha waraka wake. Hebu na wewe sogea hapa. Nimeona na wale wawili sogeni hapa. Na yule mmoja sogea, na yule mama sogea. Na wewe nimekusikia mama, sogea tu na wewe.